Sawa sawa. Kirutubisho hichi cha collagen kimekuja katika mfumo wa unga. Awali ulieleza kuwa kuna mifumo mbalimbali ya virutubisho, kuna mfumo wa vidonge, kuna mfumo wa maji na kadhalika, lakini hiki cha collagen kimekuja katika mfumo wa unga. Je, lengo ni lipi hasa mpaka hiki kikaja katika mfumo wa unga na sio vidonge wala sio maji?
Collagen ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Kina mchango mkubwa sana.
Ndio.
Kama nilivyokuambia kwamba 30% ya protini ambayo inatengeneza mwili wa binadamu ni collagen. Na 70% ya protini inayotengeneza ngozi ni collagen.
Ndio.
Na 80% ya protini ambayo inatengeneza mifupa ni collagen. Sasa watu wengi wanahangaika na matatizo ya ngozi kuchakaa, ngozi kuwa nyepesi, ngozi inapofubaa, hiyo ni mojawapo ya dalili ya upungufu wa collagen.
Ndio. Mm.
Lakini pia wanahangaika na matatizo ya joint kuuma na kukauka maji, ni tatizo mojawapo la collagen.
Mm.
Lakini jambo nyingine kubwa kabisa, wanahangaika na tatizo la mfumo wa chakula. Kwa hiyo baada ya kuona umuhimu mkubwa sana wa kutumia collagen, tukaona ya kwamba tusiufanye kuwa katika mfumo wa kidonge, yani katika mfumo wa capsules au tablets.
Ndio. Ndio.
Tukaona hapana, watu wengi watatakiwa kutumia hiki kirutubisho kama chakula. Kwa hiyo tukaona ya kwamba tutengeneze katika mfumo wa unga ili kwamba mtu anapokunywa chai anaweza akaweka collagen, anapotengeneza kofi yani kahawa anaweza akaweka collagen, anapotengeneza supu yake anataka kula anaweza kuongeza collagen, anapokuwa na beki mkate au nini anaweza kuweka collagen.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa nataka ya kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni mtu aweze kukutana na collagen katika vyakula ambavyo anaingiza mwilini ili aweze kupona haraka tatizo lake.
Mm. Sawa sawa. Magonjwa hayo ya ngozi sasa hivi yamekuwa gumzo sana huko mitaani, katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Kwa upana zaidi, unaweza ukatuelezea kirutubisho cha collagen kinawafaa watu wenye changamoto zipi?
Unajua watu wengi wanapokutana na tatizo la ngozi, labda chunusi nyingi zinazotoka kwa kasi, tatizo la ngozi kuwasha, tatizo la ngozi kukosa nuru na kusinyaa haraka, watu wengi hukimbilia kubadilisha aina ya vipodozi ambavyo wanatumia.
Ndio.
Lakini tatizo hilo utakuwa umetatua kwa juu tu, kwa ndani utakuwa unatatua.
Ndio.
Tatizo lolote unaloliona kwenye ngozi huwa linaanzia kwenye mvurugiko katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo sasa watu wengi huwa wanashindwa kuelewa.
Mm.
Sasa kinachotokea ni kwamba collagen inamsaidia mtu kuweza kutibu tatizo lake kuanzia ndani mpaka nje.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ndo umuhimu mkubwa wa collagen. Lakini collagen inatibu majeraha.
Ndio.
Kama mtu ngozi yake imechakaa, imechoka, atasaidika kuweza kurudisha nuru yake vizuri. Kingine ni kwamba katika collagen, kwa mfano hii Get Fine Collagen ina kitu kinaitwa vitamin C.
Ndio.
Vitamin C inasaidia sana katika ngozi kwa sababu inasaidia uweze kutengeneza collagen vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukitumia collagen bila vitamin C utafanya collagen isiende kukizi lengo ambalo umekusudia. Ndio maana Super Premium Collagen hii ya Get Fine inakuwa na kitu kinaitwa Vitamin C combined. Lengo ni kuenhance utendaji kazi wa collagen ili uweze kufikia malengo ambayo umekusudia.